Mtazamaji wangu, kama unavyoniona, niko katika shule nzuri kabisa, shule ya msingi Kitangiri. Mimi ni Merry Obuyah na tuko katika majadiliano ambapo leo tuna mada nzuri kabisa inayosema umuhimu wa kujua kusoma na kuandika. Watoto wenzangu, habari za mchana? Nzuri. Habari zenu? Nzuri. Nisalimieni basi. Marahaba, mjambo? Hamjambo. Mada yetu si mnaijua? Ndio. Inasemaje? Umuhimu wa kujua kusoma na kuandika. Asanteni sana. Aya, nikianzia hapa kwako dada, wewe jitambulishe.
Kwa majina naitwa Gladness Peter.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma shule ya Kitangiri darasa la 6A.
Asante sana. Hem, tuambie umuhimu wa kujua kusoma na kuandika.
Umuhimu wa kujua kusoma na kuandika ili hata kama umeshika hela mtu asiweze kukuibia, akakwambia hii chukua hii, kama ni 2000 akwambia hii sio hela, hii ni karatasi naiomba. Kwa hiyo ni lazima ujue kusoma na kuandika.
Asante sana, mpigeni makofi. Mmemsikia alichosema? Amesema mtu akijua kusoma na kuandika inamsaidia yeye hawezi kufanyaje? Kuibiwa. Nani mwingine anaweza kutuambia umuhimu wa kujua kusoma na kuandika?
Kwa majina naitwa Tumaini Yusufu, nasoma shule ya Kitangiri A, darasa la 6A. Umuhimu wa kujua kuandika na kusoma. Ukijua kusoma hamna mtu atakaye kuja kujua siri zako, na ukijua kuandika, kama unajua kuandika, mtu hawezi kuandika siri yako ambayo wewe unaijua.
Asante sana, mpigeni makofi. Mmemsikia eh? Ehe, tunaenda sasa kwa mwingine. Tumeweza kusikia kwamba umuhimu wa kujua kusoma na kuandika, mtu hawezi kuibiwa, eh? Lakini pia mtu hawezi kusema kuandika siri zako. Ehe, tunakuja sasa, sababu zipi sasa zinapelekea mtu asijue kusoma na kuandika? Ehe, dada hapa tuambie.
Kwa majina naitwa Edina Jackson, nasoma shule ya msingi Kitangiri darasa la 6A. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kujua kusoma na kuandika. Kwanza, mtoto anapojua kusoma au kuandika anaweza kuwa rais. Atakuwa rais gani asiyejua kusoma? Akienda nchi za nje, anaenda nchi za nje wanamwambia soma hapa, kwa mfano ni Kiingereza, anaambiwa asome, anakaa anashonola. Kwa mfano pia hata mbunge gani asiyejua kusoma au kuandika anapewa sheria hapo asome, anabaki anaangalia wananchi. Kwa mfano mbunge anaenda hata kwenye mkutano, anahutubia watu ili wampe kura, anawaambia tu nipeni kura. Hawezi kusoma, hawezi kusema Kiingereza. Kwa mfano ameenda Uingereza, amepewa kitu fulani, afanye kitu fulani, anabaki anaangalia watu. Hiyo inakuwa sio nzuri kwa.
Asante sana. Mtu asiyejua kusoma na kuandika anabaki anafanyaje? Anafanyaje? Aha, nani anaweza kutuambia sababu? Aya, tulieni sasa. Nani anaweza kutuambia sasa sababu zinazomfanya mtu asijue kusoma na kuandika?
Kwa jina naitwa Dija Abasi. Sababu nasoma shule ya msingi Kitangiri darasa 6A. Sababu zinazosababisha mtu anashindwa kusoma ni kutokana na hali duni ya wazazi, kutokuwa na hela kumnunulia mtoto vifaa. Hiyo inapelekea mzazi kushindwa kumnunulia mtoto vifaa, na hivyo mtoto hawezi kwenda shule na hawezi kuhudhuria masomo na pia hataweza kujua kusoma na kuandika.
Lakini dada Hadija, sasa hivi si elimu bure lakini.
Ndiyo, ni elimu bure, lakini vifaa vinavyotumika kama sare za shule, mabegi, madaftari, mzazi hana uwezo wa kumnunulia. Hivyo anamwambia tu mwanangu, leo baki nyumbani, huwezi kwenda shule.
Haya, asante sana. Mtu asiyejua kusoma na kuandika anabaki ana? Haya, sasa mwingine wa kutuambia sababu, mwingine wa mwisho, fursa ya mwisho hiyo, sababu zinazopelekea mtu asijue kusoma na kuandika.
Kwa majina naitwa Robert Juma, nasoma shule ya msingi Kitangiri darasa la 6. Mambo ambayo yanaweza kusababisha mtoto asijue kusoma na kuandika, kwa mfano mtoto yatima ambaye amefiwa na wazazi wake hawezi akapata pesa ya kwenda kununua vifaa vya shule, kwenda shuleni kusoma, anakuwa analanda mitaani kutafuta maisha, bado mdogo.
Asante sana. Kwa hiyo mtu asipojua kusoma na kuandika inampelekea yeye kuwa na maisha magumu eti?
Ndio.
Kwa majina naitwa Nyangeta Mashaka, nasoma Kitangiri A darasa la 6A. Sababu zinaweza kumsababisha mtoto asiweze kupata elimu na kutokujua kusoma na kuandika.
Wazazi wengine hawataki watoto wao waende shule, wanaambia tu yani nyie mtakuwa ni hapa nyumbani, wengine kwa sababu ya ulemavu au kwa sababu wengine wanaishi na kama watoto wao wamefariki, wanaenda kuishi na ndugu zao wengine, ndugu zao wale kama wazazi wao walikuwa wanasoma, kama afika darasa la sita, akifika huko kwa ndugu zake wengine wanasema shule imeishia hapo hapo. Na watoto wengine hawataki kusoma tu, wenyewe hawataki kusoma, kwa hiyo wanatoroka makwao, wanaenda kutafuta maisha huko mitaani mitaani. Asante.
Asante sana jamani, yani umenigusa, nitalia. Yaani ndugu kabisa unaambia nilie. Aya, mimi sichezi na wewe. Tunamalizia sasa athari za mtu asipojua kusoma na kuandika. Upande huu nimewatenga sana. Athari sasa za mtu asipojua kusoma na kuandika, athari gani zinamkuta?
Kwa majina naitwa Zainabu Ahmadi, nasomea shule ya Kitangiri darasa la sita. Nanili athari zinazoweza kumfanya mtoto mtu asije kusoma. Athari ambazo zinaweza kumfanya mtu asije kusoma, pengine anaweza akaaibika sehemu za watu, mfano anapewa labda fursa aelezee kitu fulani, anashindwa kusoma, anabakia tu pale amesimama anaangalia watu.
Jamani, wewe hujawahi kuaibika wewe?
Sijawahi.
Unajitetea. Aya, mwingine sasa wa mwisho wa kutuambia athari zitakazompata mtu asiyejua kusoma na kuandika.
Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel. Nasoma darasa la 5 Kitangiri A. Wazazi hawapendi kuwapeleka watoto wao shuleni kwa sababu hasa watoto wa kike wanapelekwa kwenda kulima na kuajiriwa.
Athari ambazo zinaweza kumpelekea mtu ambaye asiyojua kusoma na kuandika, hawezi akafanya biashara ya aina yoyote, wala hawezi akahesabu kitu chochote, wala hata kwenye kusaini mkataba wa pesa ya aina yoyote hawezi akasaini, maana hajui jina lake linavyoandikwa. Kwa hiyo inapelekea anakuwa na maisha magumu, anahangaika mitaani.
Wewe unajua kusoma na kuandika wewe? Hemu unaambia nini sasa hao ambao hawajui kusoma na kuandika?
Waende katika vituo ambavyo vinahusika na watoto wa kuwapa misaada, kama mfano yatima. Kuna vituo ambavyo vinawalelea, vinawapa elimu.
Kwa majina naitwa Hamida Lugana, nasoma darasa sita Kitangiri A. Unaweza ukamjua mtu ambaye hajui kusoma na kuandika kwa kumuuliza kitu. Kwa mfano ukimwambia hivi, wewe nikupe swali, akasema ndio. 12 mara 12 ni ngapi? Mtu anaanza hajui chochote, hawezi kukujibu chochote.
Makofi.
Kwa majina naitwa Grace Christopher, nasoma shule ya msingi Kitangiri, darasa la 6A. Utamjua mtu ambao hajui kusoma na kuandika kwa uelewa wake wa akili.
Dada uko vizuri, makofi kwake. Mtu asiyejua kusoma na kuandika anabaki anafanyaje? Sijasikia. Anafanyaje?
Kwa jina naitwa Zainabu Ahmadi, nasomea shule ya Kitangiri darasa la 5. Mtu ambaye hajui kusoma na kuandika kwanza anakuwa hajiamini, anakaa kwa wasiwasi wasiwasi kama anaweza akaulizwa swali au akaambiwa asome sehemu fulani.
Asante sana. Ehe, mnawaambia nini sasa hao ambao hawajui kusoma na kuandika?
Ambao hawajui kusoma na kuandika, na washauri kwanza, nashauri serikali yenyewe kwa yenyewe iteue kama ni polisi wafanye doria katika mitaa, watafute wale watoto ambao wanajiita wenyewe chokora, sijui wawapeleke katika vituo vya watoto kama ni yatima, na watoto waulize maswali, waulize kama wana wazazi na wazazi wamewatupa, mzazi wake apelekwe polisi achukuliwe hatua, na mtoto mwenyewe apelekwe katika kituo cha watoto.
Kwa majina naitwa Mariamu Akida, natokea shule ya msingi Kitangiri A, darasa la 6A. Unaweza kumtambua mtu ambaye hajui kusoma na kuandika kwa kumuuliza maswali au kumpa sehemu fulani asome au kumpa hesabu yoyote, na akishindwa kusoma utamtambua.
Cha kuwashauri ili watu waweze kujua kusoma na kuandika, yaani wale ambao hawajui kusoma na kuandika waweze wapelekwe kwenye vituo ambavyo vinawasaidia watu wasiojua kusoma na kuandika. Asanteni.
Asante, makofi. Haya, nafasi ya mwisho kwa mkaka sasa.
Kwa majina naitwa Nicolaus Leonard, nasoma shule ya msingi Kitangiri A.
Darasa 6A. Mimi ningependa kuwashauri wazazi kwa sababu mtoto kama mtoto hawezi akatoka nyumbani kwamba ngoja niende shuleni bila muongozo wa mzazi kumleta shuleni. Ningependa kuwashauri wazazi wapende kuwaleta watoto wao mashuleni kuja kujifunza, na naomba serikali itoe sana muongozo kuhusu elimu.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, mimi ni Aunty Merry, eh? Ehe, na hapo tumefikia mwisho wa majadiliano yetu. Kumbuka tu leo tulikuwa na mada nzuri kabisa inayosema umuhimu wa kujua kusoma na kuandika. Watu wenzangu, tunamwaga mtazamaji kwa kumwambia